Habari Tanzania. Kuelekea maandamano matukufu ya tarehe 29 Oktoba. Leo naomba tuangazie kwa ufupi utajiri wa nchi yetu Tanzania. Kimsingi mimi nashukuru Mungu nimewahi kufika Hong Kong. Nilipofika Hong Kong nilishangaa sana. Nikajiuliza, hivi hapa wanaishi wanadamu wa kawaida au malaika? Kwa sababu ukitazama mpangilio wa nyumba za kisasa za makazi ya raia, public housing, ukitazama miundombinu, miti, unatamani kila sehemu usimame upige picha. Yaani Hong Kong ni kisiwa kidogo, kina ukubwa wa kilomita za mraba 1100. Yaani ni kisiwa kidogo kuliko jiji la Dar es Salaam. Ni kisiwa ambacho kinaingia mara mbili kwa visiwa vya Zanzibar, lakini kina utajiri mara tano zaidi ya utajiri wa Tanzania nzima. Sasa mimi nikajiuliza, hivi kati ya Hong Kong na Tanzania kama vipande vya ardhi, ipi ni nchi tajiri? Ndugu zangu, nchi yetu Tanzania ni nchi tajiri sana, ni tajiri mno. Ngoja niwape mifano michache. Katika mikoa 26 ya Tanzania bara, mikoa 26, mikoa 23 ina madini ya dhahabu. Mikoa 23. Sasa hapo achilia mbali rubi, achilia mbali almasi, tanzanite, achilia mbali madini ya kopa, makaa ya mawe, chuma, tini. Yaani kwa kifupi Tanzania ina madini mwili mzima. Hong Kong hakuna dini hata moja. Tanzania ina mbuga za wanyama 22 kubwa. Hong Kong hakuna mbuga ya wanyama hata moja. Yaani Afrika nzima hii, Tanzania ndio nchi pekee yenye mbuga nyingi za wanyama. Hakuna nchi nyingine Afrika. Tanzania ina gesi. Hong Kong hawana gesi. Yaani Hong Kong wao wanategemea gesi kutoka China mainland, ila sisi tuna gesi yetu hapa. Urusi inaongoza kuuza gesi Ulaya, sisi tuna gesi hapa. Tanzania ina maziwa makubwa, maziwa 14. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa, yani maziwa makubwa 14. Hong Kong hawana ziwa kubwa hata moja. Hapa Tanzania sisi tuna mito mikubwa, yani mito ambayo mwaka mzima inatiririsha maji 11. Kuna mto Rufiji, mto Wami, mto Ruvu. Tanzania ina mabwawa 11, mabwawa ambayo hayakauki maji 11. Kwa kifupi, ukiangalia water bodies, kwa maana vyanzo vya maji, sisi permanent water, Tanzania inaizidi nchi ya Nigeria. Sasa ukiangalia pia sisi tuna mlima Kilimanjaro. Tanzania ndio nchi pekee Afrika nzima hii iliyopakana na nchi 8. Sasa nenda kawaulize watu wa uchumi, nchi ikipakana na nchi 8 maana yake ni nini? Tanzania ukitazama kisiwa cha Hong Kong ni kidogo. Yaani kisiwa cha Hong Kong kinaingia zaidi ya mara 900 katika ardhi ya Tanzania. Kama ulikuwa hujui, Tanzania ni nchi kubwa kuliko Nigeria. Na Tanzania ina vyanzo vingi vya maji kuliko Nigeria. Sasa hivi ninavyozungumza, Nigeria inaweza kulisha watu zaidi ya milioni Nigeria ina watu zaidi ya milioni 240. Maana yake nchi ya Tanzania inaweza kulisha watu zaidi ya milioni 500. Sasa jambo la kushangaza, Tanzania haiwezi kulisha watu milioni 60. Unaiona Tanzania? Tanzania ina bahari. Licha ya kwamba bandari yetu imeshauzwa, lakini sisi tuna bahari. Na Afrika nzima kipande cha bahari cha Tanzania, Tanzania ni nchi ya pili. Ukitoa South Africa, sisi tuna kipande kikubwa cha bahari kuliko nchi nyingine yote Afrika. Sasa Mungu atupe nini? Sasa kinachofanya Hong Kong iwe tajiri sana kuliko Tanzania ni viongozi wake wale. Hong Kong ina viongozi wazalendo, na kwa sababu hizo wameijenga Hong Kong kimkakati. Sisi Tanzania hapa tuna shida, viongozi wetu mnawajua, na kwa sababu hiyo ndio maana Tanzania ina kiwango cha umaskini hiki tulicho nacho leo. Sasa nini kifanyike? Unaiona hii Tanzania hii, hata kama leo hii tutaanza kuchimba mafuta, yani tuchimbe petroli hapa, hata kama ule mlima Kilimanjaro ule ungekuwa ni dhahabu wote, kwa viongozi wahuni hawa tulionao, kwa viongozi wa hovyo kama kina Samia Suluhu Hassan, nchi hii kwa Kiingereza wanasema we will never make a single step forward. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu haina shida na rasilimali. Sasa nihitimishe kwa kusema kwamba sisi tarehe 29 lazima tuandamane. Lazima tuandamane, tupaze sauti yetu Kuishinikiza serikali sasa irudie mchakato wa uchaguzi. Asanteni sana.